Tunaendelea kufuatilia watu waliotangamana kwa namna mbalimbali na wagonjwa au wahisiwa. Jana mganga mkuu alitoa watu kama 190 na kitu, leo wameongezeka, tuna watu 205 ambao tunawafuatilia kwa karibu kwa kuwa walitangamana na wagonjwa au wahisiwa. Na nguzo kubwa ya kudhibiti magonjwa haya ya maambukizi kama Marburg ni kuwafuata kwa karibu, kufuatilia kwa karibu watu ambao wametangamana na wagonjwa. Na habari ambazo tunazo na tumezithibitisha pasi na shaka, watu hawa 205 ambao tumewaweka karantini na tunawafuatilia ni wanafamilia waliouguza wagonjwa na watumishi wa afya. Kwa hizi pia ni habari njema kwamba ugonjwa bado haujatoka nje ya zile kaya au familia ambazo zimeathirika. Na hadi kufikia leo tumeendelea kushuhudia kwamba ugonjwa huu unadhibitiwa kwa sababu hatujapata wagonjwa wapya zaidi ya wagonjwa 8 ambao niliwatolea taarifa tarehe 21 Machi 2023. Na wagonjwa hao 8 kama nilivyoeleza, watano bahati mbaya walifariki, na kwa niaba ya serikali napenda kutoa pole kwa ndugu, jamaa, familia za marehemu kwa kupoteza wapendwa wao. Na wagonjwa watatu wanaendelea na matibabu katika vituo vya kutolea huduma za afya ambavyo tumevibainisha. Na licha ya kwamba hatuna wagonjwa wapya, tulipokea tetesi za wahisiwa watatu tarehe 23, lakini tumechukua tarehe 22, samahani, Machi, tumechukua sampuli na wote tumewakuta kwamba hawana maambukizi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumebakiwa na visa 8, kati ya hivyo vifo ni 5.
So the other diseases kill more than the Marburg. But if we don't contain this well, it will spread to the next district, the next region, and the next country, and globally. That's why the effort now is on Marburg, while we don't keep away from the other diseases as well.